الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين ويا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء، يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك. سيدي يا أبا عبد الله، ليتني كنت معك فأفوز فوزا عظيما. لم أنس زينب بعد الخدر حاصرة تبدي النياحة ألحانا فألحانا، مسجورة القلب إلا أن أعينها كالمعصرات تصب الدمع عقيانا. Sintomsahau Bibi Zainab baada ya kuvuliwa hijabu na sitara nzito waliokuwa nayo. Sitosahau kilio chake na kuomboleza kwake kwa maneno tofauti. Moyo umemkauka, moyo umejaa huzuni na machozi, na macho yanatirizisha machozi makundi kwa makundi. Lam ansa Zainab ba'da al-khidri hasiratan tubdi niyahata alhanan fa alhana, masjurata alqalbi illa anna a'yunaha kalmu'sirati tasubbu ad-dama qiyana. Tad'u abaha amira almu'minina ala ya walidi hakamat fina ra'ayana. Anamuita baba yake Amiri almu'minina Ali, anamwambia baba, leo wanaotawala sio wale wanaostahiki kutawala. Leo wanaotawala ni wale watu wa kawaida mno. Lakini sio hivyo tu, waghaba anna almuhami walkafilu faman yahmi himana waman yuwi yatamana. Allahu akbar. Mlinzi wetu hatuko naye tena, mlezi wetu hatuko naye. Nani atakuwa mlinzi wetu? Nani atawaangalia mayatima wetu? Maulati Zainab analia, anamsemesha baba yake. Tad'u abaha amira almu'minina ala ya walidi hakamat fina ra'ayana wa ghaba anna almuhami walkafilu faman yahmi himana waman yuwi yatamana. Baba, in as'asa al-laylu wara badla awjuhina wa in tanaffasa wajhu subhi abdana. Baba, Usiku ukiingia baba, usiku ukiingia nyuso zetu hazina amani. Asubuhi ikiingia miili yetu, nyuso zetu zinaonyesha changamoto tulizokuwa nazo. Fala nad'u fala ahadun yasbu lida'watina wa in shakawna fala yusgha lishakwana. Tunaomba msaada, hakuna anayetusikiliza. Tunaomba tusaidiwe, hakuna wa kutusaidia. Na tukilalamika, malalamiko yetu hakuna wa kuyasikiliza. Qum ya Ali fama hadha alqu'ud wama ahadi taghuddu ala alaqdha'i ajfana. Ali, simama hapo ulipolala. Ali, nyanyuka. Si kawaida yako kuona matatizo ukayanyamazia. Ajil la'allaka min asri, ajil la'allaka min asri darabina tafukuna au tawalla dafna katlana. Ali, fanya haraka, huenda madhara yaliyotukumba kutokana na mateka, wewe ukatufungua ukatuondoa kwenye umateka, au ukasimamia kuwazika maiti wetu. Ajil la'allaka min asri adarra bina tafukana au tawalla dafna qatlana. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Man hiya Zainab? Zainab ni nani ambaye leo tumekusanyika hapa kukumbuka kifo chake? Awalan, ismuha, jina lake. Jina lake ni Zainab. Abuha, baba yake Zainab ni nani? Zainab baba yake ni Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Baba yake ni Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, ndugu yake Mtume Muhammad na wasii wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ummuha, mama yake Bibi Zainab ni nani? Mama yake Bibi Zainab ni As-Sayyidatu Fatimatu Zahra, Sayyidatu Nisa'il Alamin, ni Fatimatu Zahra, bibi wa wanawake wote duniani, afdalu wa ashrafu untha fi alami nisa, mwanamke bora na mwanamke mtukufu zaidi na sharifu zaidi kuliko mwanamke yoyote katika ulimwengu wa wanawake. Huyo ndiyo mama yake Bibi Zainab ambaye tunakumbuka kifo chake.
Ni nani aliyempa jina la Zainab? Aliyempa jina la Zainab ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliposhuka Jibrail akaambiwa Mtume kwamba Mungu anakusalimia na anakuambia ya kwamba binti huyu umuite Zainab, binti huyu umuite Zainab. Kwa hivyo jina la Bibi Zainab linatoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jadduha li abiha, babu yake Bibi Zainab aliyemzalia baba yake ni nani? Ni Abu Talib ibn Abdul Muttalib, hamir risalati war rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Babu yake Bibi Zainab aliyemzalia baba yake ni Abu Talib ibn Abdul Muttalib, mlinzi wa utume na mlinzi wa mtume. Tarikh ya Waislamu wote wanakubali ya kwamba mlinzi hasa aliyeulinda utume na aliyemlinda Mtume Muhammad alikuwa ni mtu anayeitwa Abu Talib. Na moja ya sababu za mtume kuama kutoka Makka kwenda Madina ni kwa sababu ya kifo cha Abu Talib, kwamba amekosa mtu wa kumlinda na mtu wa kumnusuru. Jaddatuha li ummiha, bibi yake aliyemzalia mama yake. Bibi yake Bibi Zainab aliyemzalia mama yake ni Khadija bintu Khuwailid, ihda almar'ati alkamilati min dhimni al-arba'a. Khadijatul Kubra anayejulikana kwa jina la Ummul Mu'minina wal Mu'minat, mama wa waumini wanaume na waumini wanawake, mmoja kati ya wale wanawake wanne waliokamilika. Khadija ndiye aliyemzalia mama yake Bibi Zainab. Jadduha li ummiha, babu yake aliyemzalia mama yake. Babu yake Bibi Zainab aliyemzalia mama yake ni ashrafu khalqillah, ni mtukufu wa viumbe wote duniani kuliko kiumbe chochote. Ni akmalu khalqillah, ni kiumbe aliyekamilika kuliko kiumbe yoyote. Ni kiumbe mcha Mungu kuliko mwingine yoyote. Ni kiumbe ambaye hajawahi kumkosea Mungu katika maisha yake, ambaye ni Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ikhwanuha li ummiha wa abiha, ndugu zake aliyozaliwa nao tumbo moja, baba mmoja mama mmoja, ni hawa wafuatao: Al-Imamu Al-Hasan wal-Imamu Al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhim. Kwa hivyo Al-Imamu Al-Hasan na Al-Imamu Al-Husain na Bibi Zainab hawa ni baba mmoja mama mmoja. Akhawatuha li abiha, Dada zake wadogo zake wa kike waliozaliwa na baba yake lakini mama tofauti, wako takriban 12. Bahati nzuri Amirul Mu'minin Ali baada ya kufariki Bibi Fatima akaoa wanawake tofauti na akapata watoto wengi wa kike na wa kiume. Katika watoto wa kike ni hawa wafuatao. Wa kwanza ni Ruqayya, wa pili ni Ummul Hasan, wa tatu ni Ramla, wa nne ni Nafisa, wa tano ni Ruqayya as-Sughra, wa sita ni Ummu Hani, wa saba ni Jumana, wa tisa ni Umama, wa nane ni Umama, wa tisa ni Ummu Salama, wa 10 ni Maimuna, wa 11 ni Khadija, wa 12 ni Fatima. Hawa ni mabinti wa al-Imam Ali, wadogo zake Bibi Zainab bintu Amir al-Mu'minin Ali salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wiladatuha, Bibi Zainab alayha salam amezaliwa mwezi 5 mfungo 7 Jumada al-Ula mwaka wa 6 wa Hijiria. Mfungo 7 Jumada al-Ula mwaka wa 6 Hijiria ndiyo mwaka aliyozaliwa Bibi Zainab alayha salam. Ba'luha, mumewe Bibi Zainab aliolewa ni ndugu yake Abdullah ibn Ja'far ibn Abi Talib. Abdullah ibn Ja'far ibn Abi Talib. Abdullah ibn Ja'far ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, anayejulikana kwa jina la Ja'far at-Tayyar. Ja'far ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kwa hiyo aliolewa ni mtoto wa ami yake. Kuniyatuha, kunia yake alikuwa akiitwa Ummu Kulthum au Ummul Hasan. Wafatuha, kifo chake Bibi 15 Rajab. Wanashughulika wao siku hizo zote 15 kusoma Quran na kusoma tawashih, kasida za kumsifu Bibi Zainab, lakini kwa ujumla za kuwasifu Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Na hiyo ni sababu ya itikadi, na hiyo ni kwa sababu ya itikadi ya Wamasri kwamba Bibi Zainab amezikwa Misri na wala sio Sham. Kwa kifupi, huyo ndiyo Bibi Zainab. Bibi Zainab, moja katika jambo la kuhuzunisha ni historia yake iliyojaa matatizo na mabalaa, mpaka wasomi wakamuita Ummul Masaib, mama wa mabalaa, Mama wa changamoto, bado ni mdogo, ana akili zake, anashuhudia kifo cha babu yake Mtume Muhammad, lakini anayashuhudia yaliyotokea baada ya kifo cha Mtume. Nyumba ya Bibi Fatima ikenda kushambuliwa, nyumba ya Ahlul Bait, yakafanywa katika nyumba ya Bibi Fatima, nyumba ya Zainab, yaliyofanywa mambo yaliyopelekea Fatima binti ya Mtume akawa analia usiku na mchana kumlilia baba yake, na wakati mwingine akitoka na wanawe akenda zake mpaka Bakia, akenda zake mpaka walikozikwa akina Hamza, mashuhada wa Uhud, akenda kwenye kaburi la baba yake Mtume akilia, akichukua mchanga, akisema maneno yake mashuhuri, subbata alayya masaibun, nimemiminiwa matatizo, lau annaha subbat ala alayam, lau matatizo na changamoto nilizokuwa nazo zingemiminwa kwenye masiku ya kawaida, sirna layalia, yangekuwa masiku mengi, sio siku mbili tatu. Zainabu amemshuhudia mama yake akimlilia baba yake kwa kilio hicho, akashuhudia kwa macho yake mawili yaliyotokea nyumbani kwa mama yake. Siku hazikupita nyingi, mtoto huyu anayeitwa Zainab, baada ya kufariki tu babu yake Mtume kwa siku chache, akaona kwa macho yake mawili kifo cha mama yake Fatima. Akamuona mama yake alivyozikwa kwa siri, akamuona mama yake alivyokoshwa kwa siri, akamuona mama yake waliomsindikiza ni watu hawakuzidi idadi ya vidole. Akazikwa kwa siri mama yake Zainab. Mpaka leo hii kaburi la binti ya Mtume Muhammad, binti pekee wa Mtume Fatima, hatujui amezikwa wapi. Mabalaa hayo Bibi Zainab aliyaona kwa macho yake mawili. Siku hazikupita, dunia ikambadilikia Ali, wakampa bai'a ya ukhalifa, wakamtengenezea mazingira Ali ya feli. Vikazuka vita vya Siffin, vikazuka vita vya Jamal, vikazuka vita vya Nahrawan. Ali hakuumaliza mwezi wa Ramadhan, akenda kufuturu kwa binti yake. Usiku ule ulikuwa usiku wa mwisho. Ali akapigwa upanga wakati wa alfajiri, upanga ukaingia mpaka ndani ya ubongo. Ali akashindwa kuikamilisha swala ya asubuhi kuwa imamu.
Mwanawe Hasan akaswali na watu, Ali akabebwa, ndevu zote zimetapakaa damu, hawezi kutembea. Alipokaribia nyumbani kwa Zainab, anawaambia wanawe Hasan na Hussein, anziluni, naomba mnishushe nitembee kwa miguu yangu. Kwa nini? Anasema namuona aibu Zainab kuniona katika hali hii na katika mazingira haya. Akamuona Zainab baba yake anazikwa kwa siri, anazikwa porini, na baada ya kuzikwa kaburi likafukiwa, ardhi ikasawazishwa ili asijulikane alipozikwa Ali, asije Muawiya na gurupu lake wakenda kumfukua wakauchoma moto mwili wake. Kama lilivyokuwa kaburi la mama yake kwa siri, likawa kasiri kaburi la baba yake Ali. Siku hazikupita nyingi, akaona msiba wa kaka yake Hasan, amewekewa sumu na mkewe Ja'da bintul Ash'ath al-Kindi. Hasan alipoyanywa maziwa yaliyotiwa sumu pale pale, sumu mwili ukabadilika, na ilikuwa ni sumu kali iliyotumwa na Muawiya kutoka Roma. Watu wa Roma wameambiwa kwamba huku kuna kijana anadai ufalme wa baba yake, akapewa sumu kali hiyo ya kuua, sumu hatari. Hasan alipokunywa sumu ile, vilivyoko tumboni akawa anatapika vipande vya nyama na anatapika damu. Zainab alishuhudia msiba huo mzito wa kutisha, lakini mwisho akahudhuria Karbala, akafika katika ardhi ya Karbala, akayaona yote aliyofanyiwa kaka yake Hussein, akayaona yote yaliyofanyiwa mdogo wake Abul Fadhl al-Abbas aliyekuwa mlinzi wake na msimamizi wake. Akamuona Husaini wakati akenda kwenye uwanja wa mapigano, anapigana alafu anarudi kumwangalia Zainab. Mara ya mwisho Husaini hakurudi. Zainab akapanda juu ya kichuguu, akapanda juu ya kijilima, akawa anaangalia upande wa mapambano. Farasi wamekuja kushambulia mahema, Husaini yuko chini hajiwezi. Zainabu akawa anaita kwa sauti ya kuhuzunisha, kwa sauti ya kuliza, anamwambia kaka yake, in kunta hayyan faadrikna, Husaini, kama uko hai njoo utusaidie. Wa in kunta mayita fa amruna wa amruka ila Allah, lakini kama Husaini utakuwa maiti, basi hatuna la kufanya, tunamwachia Mungu. Habibi ya Husain, kipenzi changu ewe Husain, Nura aini ya Husain, nuru ya jicho langu ewe Husain. In kunta hayyan faadrikna, kama uko hai njoo tusaidie. Wa in kunta mayita fa amruka wa amruna ila Allah. Zainab alipoona hakuna jawabu, akatoka anakimbia, anakwenda kwenye uwanja wa vita. Anafika kwenye uwanja wa vita, anampata kaka yake Husaini yuko chini, matruhan ala wajhi al-ard. Anamwangalia Husaini, anapata damu zinamtoka kama vile unavyoona bomba la mvua linavyovuja damu. Akajitupa kwenye mwili wake, anamwambia a anta akhi al-Husain, hivi ni kweli wewe ndio yule Husain? A anta himana, hivi wewe ndio yule mlinzi wetu? Hivi wewe ndiyo yule hifadhi yetu? A anta ibnu Muhammadin al-Mustafa, wewe uliyekuwa hivi kweli wewe ndiyo yule mtoto wa Mtume? A anta ibnu Ali al-Murtada, hivi kweli wewe ndiyo mtoto wa Ali? A anta ibnu Fatimata az-Zahra, hivi kweli wewe ndiyo mtoto wa Fatimatu az-Zahra? Na yote haya Zainab anayasema, Husaini yajibu, liannahu kana qad ughmiya alayhi, kwa sababu alikuwa amezimia. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Lam ansa Zainab ba'da al-khidr hasiratan tubdi an-niyahata alhanan fa alhana masjurata alqalbi illa anna a'yunaha kalmu'sirati tasubbu ad-dama iqyana. Sintomsahau Zainab baada ya aliyotokea katika ardhi ya Karbala. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawati thalatha marrat ala hubbi az-zahra bi'a'la aswatikum.